Tunafahamu kwamba Simba Sports Club jana walikuwa uwanjani katika mchezo wa ligi kuu ya NBC dhidi ya Purple Nation Mbeya City, na Simba ilipata ushindi wa uhakika mabao 3-0. Bao la Morris Abraham, bao la Jonathan Sowah pamoja na Mohamed Bajaber. Ni mechi ambayo ilikuwa na mvuto wa aina yake siku ya jana, ikawa trending katika maeneo mengine mbalimbali. Sasa hapa nimekuja kwa ajili ya session hii, ni maalum kwa ajili ya kuangalia jambo moja kubwa, na jambo hili ni juu ya klabu ya Simba kwa maana ya mabadiliko yao, lakini pia Matola, Suleiman Matola Veron aka anastahili kupewa timu kuendelea. Ninavyosema kupewa timu, naomba niiweke sawa hapa. Anastahili kuendelea kuwa kama kocha mkuu. Nasema hivyo kwa sababu mpaka sasa hivi Simba inafahamika kwamba kocha mkuu ni Suleiman Matola. Dokumenti zote zinaonesha hivyo, lakini tunafahamu behind the scene haya mazingira yalivyo ya klabu hii, kwa maana ya Matola amekuwa assistant kwa kipindi kirefu sana mpaka pale alipokuja Dimitar Pantev mara baada ya kuondoka kwa Fadlu Davids na kuja Dimitar Pantev. Kutokana na Dimitar Pantev kukosa zile certificate, kukosa vyeti vya yeye kusimama kama kocha mkuu, ililazimika Suleiman Matola awe kocha mkuu kwenye makaratasi, alafu anayefundisha huku behind the scene ni kocha Fadlu Davids. Ni kocha Dimitar Pantev ambaye ni meneja aliyemtambulisha hivyo. Sasa uhalisia tunafahamu kwamba Matola ni kocha ambaye yupo kwa miaka mingi, lakini amekuwa akiletewa makocha wakuu. Sasa je, umefika muda wa Suleiman Matola kuendelea kusalia, amini kwa kuachiwa timu moja kwa moja kuendelea kusalia kama kocha mkuu na isiwe haya mazingira ambayo tunayaona? Basi hapa tunakwenda kuangalia baadhi ya vitu ambavyo vinanisukuma kuamini kwamba Matola anastahili kuachiwa klabu ya Simba na kuendelea kama head coach. Kuna vitu vingi sana. Eneo la kwanza ambalo tunaliangalia kwa klabu ya Simba ni identity. Tunafahamu Simba ina utambulisho wake, ina namna ambavyo tumeizoea kuiona au wenyewe wenye Simba yao wamezoea kuiona. Simba ni possession based, ni timu ambayo inapenda kucontrol mechi, kucontrol kandanda, kwa maana ule mpira wenyewe kuwa nao kwa muda mwingi, kupiga pasi za kutosha, hiyo umekuwa ni utaratibu wao. Sasa Matola aina yake ya kandanda ni aina hiyo, yani timu yake anapenda iwe inacheza, na hata ukiangalia wakati ambao yuko chini ya Lipuli ilikuwa inacheza vizuri sana. That time ilikuwa yeye yuko Lipuli, lakini head coach anayesomeka ni Samuel Moja Galafao, lakini huyu Matola ndo aliyekuwa anaitengeneza Lipuli, hilo tunalifahamu. Kwa hiyo ile aina yake ya uchezaji inasawili na falsafa ya klabu ya Simba. That's why usishangae kuona viongozi wa Simba wako na Matola pale, makocha wengi wanakuja wanaondoka, kwa sababu wanafahamu juu ya krimu ya Matola, juu ya uwezo wa Matola wanaujua. That's why hawako tayari kumwacha aondoke. Wameendelea kumng'ang'ania, makocha wengi wanapita, lakini wanamwacha Matola pale pale, na hiyo kwa sababu ya aina yake ya football ambayo anaifundisha, aina yake mpira ambayo anadeliver. Sasa hiyo ni eneo la kwanza kwa maana la aina ya mpira ambao Matola anafundisha na Simba ilivyo. Na hata sasa hivi ukiangalia msimu huu mechi ambazo alikuwa Matola amesimama kama kocha kwenye kikosi cha Simba ndio mechi ambazo inaonekana wamecheza vizuri zaidi. Ball possession wanaifanya kwenye daraja la hali ya juu kabisa. Michezo ya ligi kuu yote mitatu ambayo wamecheza kwa maana ya dhidi ya Mbeya City, dhidi ya Namungo, lakini pia walicheza mechi nyingine ilikuwa dhidi ya Fountain Gate. Hizo mechi zote wameshinda mabao 3-0, lakini kwenye kiwango kikubwa cha ball possession walimiliki sana mpira. Yes, sasa basi tukitoka hapo, engo ya pili ni kufahamu structure ya timu. Wanavyosema structure ya timu, unapoleta kocha mpya au hata huyu kwa maana ya Dimitar Pantev ambaye aliingia ndani ya kikosi, ilikuwa tayari timu ina structure yake. Yaani Simba hatuwezi kusema kwamba falsafa yao ni kucheza mfumo wa 4-2-3-1 au kucheza 5 ngapi ngapi ngapi, lakini tunaweza kusema kwamba mfumo wao ambao wanaucheza kwa kipindi kirefu sana na ndo kama wameuzoea Ni mfumo wa kucheza na walinzi wanne, viungo wawili wa kiukabaji, viungo watatu wa kiushambuliaji na mshambuliaji wa mwisho. Kwa lugha nyepesi ni 4-2-3-1. Huu ndio mfumo ambao wamekuwa wakiucheza. Sasa mfumo huu wachezaji wanakuwa comfortable sana. Fadlu Davids aliendelea kumaintain kucheza katika huu mfumo na kwenye 4-2-3-1. Lakini baada ya Fadlu kuondoka, alivyokuja Dimitar Pantev alibadilisha mfumo na kwenda kwenye 4-3-3. Alicheza na viungo watatu, viungo watatu mbele na walinzi wanne. Maanake 4-3-3 ni mfumo mwingine ambao wachezaji kwanza unawapa changamoto kuucheza, sio kama hawaujui, hapana, ila ndani ya Simba kwa hii combination walikuwa wanahitaji chemistry zaidi kuucheza huu mfumo, kwa sababu bado walikuwa hawajaucheza akiwa ndani ya Simba kwa timu yao. Lakini kwenye selection ya wachezaji, selection ya kikosi kuelekea katika mechi husika, ndo lugha rahisi ambayo tunaweza tukaelewana zaidi. Selection ya kikosi, mashabiki wa Simba wana picha juu ya kikosi chao, yani wanafahamu kwa haraka haraka tu kwamba fullback wa kushoto atakuwa Anthony Mrigo, labda kulia Shomari Kapombe, pale katikati atacheza labda kwa wakati huu Rushine Derek, labda Chamou Karaboue, lakini kwa sababu amekosekana Derek akacheza Wilson Nangu pamoja na Chamou Karaboue kwenye kiungo cha chini. Kuna maeneo ambayo unajua kabisa hapa atatajwa fulani. Ukiulizia namba 6 Simba, mashabiki haraka haraka watamkimbilia Yusuf Kagoma. Yes. Ukikimbilia namba 9 watamkimbilia mshambuliaji wa mwisho ambaye ni Jonathan Sowah, inawezekana ikawa Steven Desse Mukwala, lakini watakimbilia hao wachezaji. Ukizungumzia wingers watamkimbilia Elie Mpanzu, watamkimbilia na Kibu Dennis. Ndio sehemu pekee ambayo jana Suleiman Matola akutumia typical winger kwa maana ya Kibu Dennis, alimtumia Morris Abraham. Kumtumia Morris Abraham haikuwa kwa bahati mbaya, alikuwa anataka kushambulia na winga moja, winga moja iingie ndani. Morris Abraham ni nambari 8. Kumtumia winga, walicheza 4-2-3-1. Katika ile 3 kabla ya mshambuliaji wa mwisho alicheza na Elie Mpanzu upande mmoja, upande mmoja alicheza na Morris Abraham. Target ni nini? Elie Mpanzu atumike zaidi, kwa hiyo anatanua, anaenda pembeni kwenye matumizi hayo, lakini huyu mmoja kwa maana ya Morris Abraham awe anavunjikia ndani, anaongeza namba ya midfielders. Kwa hiyo maana yake kwenye viungo, kwenye eneo la kiungo alikuwa na midfielders watano katika hilo eneo, kwa maana ya Kagoma, ana Kante, ana Jean Charles Ahoua ambaye alikuwa anacheza kama namba 10, ana Elie Mpanzu, ana Morris Abraham. Viungo watano. Mbeya City walicheza na viungo watano pia, kwa sababu walikuwa wanaonekana kuwa kwenye shape ya 4-5-1. Mshambuliaji wa mwisho ni Mateo Antoni, lakini hapa katikati walikuwa na viungo watano. Alikuwa Stuart Sweetbet, alikuwa Daniel Lukandamila, Vitalis Mayanga, lakini pia alikuwa na Eliud Ambokile. Viungo takriban watano alikuwa nao katika safu ya midfield. Na baada ya au viungo watano tayari, ukipima viungo watano wa Simba na viungo watano wa Mbeya City, viungo watano wa Simba walionekana quality yao ni juu, iko juu zaidi, kwa maana walikuwa na outshine wa Mbeya City kwenye quality. Hapo hapo wanaondokewa na kiungo mmoja, kwa maana Vitalis Jimrod Mayanga alipoonyeshwa kadi nyekundu, maana yake Simba sasa wanaenda kuidominate kabisa hii mechi, kwa sababu wana namba kubwa, wana quality lakini wana namba kubwa viungo ukilinganisha na wapinzani. Wakaenda kuichukua mechi, wakafanya total dominance. Wale Mbeya City kuna muda sasa wakaamua kurudi nyuma wote, kwa maana ya kudefend katika line yao ya chini ili kupunguza athari. Alafu Simba wakawa wanakuja wanapiga pasi nyingi katika eneo la mwisho. Sasa hile ndio Matola, mimi nilikuwa natumia neno Veron Ball, mpira ambao Veron Suleiman Matola amekuja nao, total dominance. Timu anazocheza nazo anazitawala kwa asilimia kubwa, kwa kiwango kikubwa. Kwa hiyo ni kitu kizuri sana kwa Simba. Hiyo ni moja ya sababu ambayo mimi binafsi nasema kwa nini Matola aachiwe timu ya Simba, yani aendelee kuwa kama kocha mkuu kwenye kikosi cha Simba kuliko kuriski kumleta kocha mwingine ambaye haujui atakuja na kitu gani, haujui atakuwa na identity ya aina gani. So kwa mtazamo wangu naona Suleiman Matola anastahili kuendelea kusalia kama kocha mkuu, lakini hapo hapo jumlisha na price, gharama. Tunafahamu hawa makocha ma expert kutoka nje wanapokuja nyumbani hapa gharama zao zinakuwa juu sana. Kwa hiyo unapokuwa na kocha wa daraja la Matola ambaye ana qualify CAF, ana qualify ndani, ni kocha ambaye tuseme muda wake umefika, na ukumbuka kwamba muda mrefu alikuwa hana certificate za kusimama kama kocha mkuu. Simba wenyewe wamesupport katika movement yake kwenda kujifunza zaidi, kwa maana kwenda kusoma, anapata certificate. Nadhani time is now kwa Suleiman Matola Veron Kuwa kama kocha mkuu na kuendelea na huu mpango, na naamini ni kocha ambaye anastahili katika hilo eneo kutokana na huo wasifa wake, kutokana na ubora wake ambao yuko nao. Anyways, wewe katika comment section hapo utaniambia unaona anastahili kuendelea kusalia kama kocha mkuu Suleiman Matola au unaona haitoshi, anahitaji zaidi kujifunza, kwa maana waletwe makocha wengine? Weka comment yako kwenye comment section, lakini nitumie fursa hii kuambia kwamba kwa wale wote wenye uhitaji wa spare za pikipiki, za bajaji na guta, sehemu sahihi ni ABY Genuine Spare Parts ndani ya Mafia na Sikukuu Kariakoo. Pale wanauza spare kwa bei nafuu, wanafanya delivery, wanakutumia katika mkoa ambao wewe upo, lakini pia wanauza kwa bei ya jumla na rejareja. Lakini kwa wale wakazi wa Vikindu na maeneo ya jirani na hapo, sehemu sahihi ya kupata installation, yani kuwekewa AC. Kwa tunafahamu hayo maeneo makazi mengi ni mapya. Kwa hiyo kama unataka AC iliyo bora, watu wa kuwafuata ni K Fabrication. Wenyewe wanakufanyia installment ya AC, la installation ya AC na huduma nyingine mbalimbali zinazotokana na air condition. Unaweza ukafika pale Amadola. Amadola tunapofahamu, wakazi wa Vikindu ukiwaambia Amadola anaelewa, lakini kwa mwingine ambaye hajaelewa, kama unatokea huku Mwandege, ukivuka kiwanda cha Bakhresa, ukishusha kile kilima, ukipandisha kwenye kile kilima mkono wa kushoto hapa ndo Amadola, na utaona duka limeandikwa K Fabrication. Hapo hapo ingia kwa ajili ya kupata huduma zilizo bora kabisa za AC. Hii ni Mzinga Sports nami ni Gharib Mzinga.